Aisha, mbona ulitoka kule kama huna raha? Kulikoni rafiki yangu? Eh? Au Mwadawa amekuongelea maneno ambayo yamekutisha? Maana ulikaa kwa furaha muda ule tupo wote, umetoka yani unaonekana kabisa upo kwenye dimbwi la mawazo. Shida ni nini? Wala hata hakuniongelea vibaya. Niko salama tu, japo kichwa tu kwa mbali naona kama kinaniuma, ila kuhusu Mwadawa wala alikuwa anaongea tu kunisalimia basi, hakuna kingine. Oh, kimekwanza saa ngapi? Ila unatakiwa enda ukapime, inawezekana ikawa ni malaria, maana maradhi ni mengi sana siku hizi. Kweli mama, itanibidi. Acha tu kwanza niendelee na kazi mpaka utakapofika muda wa kutoka ndo nitaenda kucheki, wala hata sina haraka, naweza kufanya kazi tu vizuri. Haya, sawa mami, pole, ngoja nikaendelee na kipindi. Sawa madam, baadaye.
Mke wangu, za kazi vipi? Siku yako leo imeendaje?
Ah, salama mume wangu, sijui wewe za kazi zako.
Salama mke wangu. Vipi, mlienda kumwona Mwadawa au ndo mliahirisha safari?
Bora tungeahirisha. Tulienda, lakini kilichotokea kule mume wangu cha ajabu sana. Mwadawa bado hajabadilika kabisa, ni yule yule. Huwezi amini maneno aliyonitamkia.
Najua atakuwa amekutamkia maneno ya hoja ya ajabu sana, na hilo nilitegemea. Ndio maana nilitaka usiende wewe, lakini umeng'ang'ania.
Ilitakiwa niende, isingeenda ingeonekana picha mbaya zaidi, lakini ndio hivyo, Mwadawa hajabadilika. Nilifikiri kabadilika, lakini hapana, kanitamkia maneno mabaya sana. Aliomba ongee na mimi, nilifikiri atataka kuniomba msamaha kwa yote ambayo alinifanyia, atakuwa ameshajuta, lakini wapi, hapana. Maneno ni makali mpaka nilipata woga.
Aisha mke wangu, wewe achana naye, wala hata usimfikirie na usimweke kabisa katika kichwa chako, usimwaze maneno yake, usiyaweke moyoni, yaani yatakuumiza bure. Yule ni mgonjwa, ni mgonjwa kabisa. Kwa hiyo achana naye kabisa mke wangu. Tufurahi na tushiriki na familia yetu, tuishi kwa upendo kabisa. Familia yetu ndio kipaumbele chetu, ila huyo mtu asikuumize kichwa. Sawa mke wangu, achana naye.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Mke wangu, ile issue ishakaa sawa. Leo mtoto wetu anaenda kurudi tena mahakamani kwa ajili ya kusoma tena kesi upya. Tushakata rufaa na ni vizuri mwanasheria wake yuko makini sana, yaani yuko active muda wote. Amefanikisha na ameniambia kwamba leo Mwadawa atapandishwa tena kizimbani.
Afadhali sana mume wangu, yaani mwaka na hatimaye nitaenda tena kumuona tena mwanangu uraiani. Yaani kwa kupandishwa kwake hivi kizimbani naona mwanga. Namshukuru sana Mungu.
Ndio hivyo mama watoto, tegemea lolote kuanzia sasa, na kesi imepangwa itasoma mchana. Kwa hiyo nitaenda ili nione nini kinaendelea.
Haya mme wangu, na imani atatoka. Nimemisi sana mwanangu.
Kabisa kabisa atatoka. Si unajua tena mke wangu, pesa haijawahi kushindwa na kitu chochote, na inawezekana nikarudi naye hapa nyumbani kuwa na amani. Haya mama Mwadawa, naomba niandalie nguo zangu, zipase vizuri, ziandae. Usisahau kuniandalia begi langu lile, ili nisijisahau chochote nitakapoondoka. Natakiwa kwenda navyo hivyo vitu.
Sawa baba Mwadawa, ngoja niende nikaanze kuandaa sasa hivi. Kaka yangu Shamte, unaendeleaje? Jamani kaka, sasa ndio umeninunia? Kaka yangu jamani, basi nisamee mdogo wako. Sitarudia tena kusema mambo yako. Sawa? Eh? Umenisamee?
Hebu nitokee hapa, sitaki kusikia lolote kutoka kwako. Umenielewa?
Ha? Kaka jamani, nisamee. Mimi nakuahidi kabisa. Nitafunga haka kamdomo kangu. Sitaropoka ropoka tena nakwambia. Eh? Umenisamee? Aki kweli mimi nakuahidi kakaangu. Basi niambie nikufanyie nini ili unisamee. Hapo sasa niambie.
Unasema?
Nimekwambia uniambie nifanye nini ili unisamee. Chochote wewe sema, mimi nitafanya.
Una uhakika na unachosema?
Ndiyo kaka, wewe niambie tu.
Amina, nisikilize kwa makini. Ninachokitaka mimi ukamshawishi Aisha turudiane. Hilo tu. Utakuwa umepata msamaha wangu na tutaishi kama zamani.
Aha. Kaka nao umeanza matani yako. Jaribu kuwa serious kidogo basi. Eh? Utani gani unataka kuanzisha?
Na niko serious. Serious kabisa, sitani. Yaani sitani kabisa ukamshawishi Aisha anirudie. Nampenda sana yule mke wangu. Au umshawishi akutane na mimi ili tuweze kuongea mawili matatu, na imani atanielewa tu. Sawa?
He. Eh? Kaka, we unaumwa. Si bure nakwambia. Na kama huumwi basi umerogwa. Na aliyekuroga kafa. Yaani mimi huyo niende kwa Aisha. Paku paku paku. Eti kaka kasema naomba mrudiane. Jamani, si nitaonekana mwehu? Na unajua kabisa niliyokuwa nayafanya juu yake. Nilikuwa nafanya kwa faida yako. Sasa hivi mnaniona mbaya, naonekana mbaya. Pili, hukumbuki nilivyoondoka kwa aibu, nilivyoenda na Lucas. Leo eti nini? Ah, hapana. Hilo ni gumu, chagua lingine, hata kama nimekuahidi. Chagua kitu kingine. Mambo ya Aisha puuzia kabisa. Sitaweza kufanya chochote.
Amina, nikwambie tu kweli, kama umesema mimi nimerogwa, basi nimerogwa na Aisha. Na mimi ndio hicho nilichosema. Umetaka, nimekwambia ya moyoni ninalotaka unifanyie. La sivyo utatoka kwangu ukajitemee. Sawa? Nimemaliza huo mjadala na nakupa siku hizi 2 uje unipe majibu. Bila hivyo tusilimiane. Mimi naondoka.
Ehe, jamani jamani.
Mbona haya mazito? Nisipofanikisha nitoke kwake. Haya, tutaona. Miss Mwadawa, je, ulitenda kosa siku ya tarehe 22 mwezi wa pili 2022? Unakubali? Ndiyo mheshimiwa, nakubali mheshimiwa hakimu. Unaweza kujitetea, ni wakati wako sasa kujitetea. Karibu. Asante mheshimiwa hakimu. Mimi kwa utetezi wangu nilitekeleza hilo tukio baada ya marehemu kutaka kunibaka. Nilitumia na kuchukua kisu ili kumjaribu kumtishia, lakini kwa bahati mbaya alinishinda nguvu na kufanikisha alichokuwa anakitaka. Nilibaki chini nikilia. Alinifungia mlango kwenye chumba ambacho kilikuwa tofauti na anachofanyia huduma zake, na kwa bahati nzuri kile kisu kilikuwa kimedondokea chini ya kitanda, hakukiona. Nilivyokuwa nimejilaza chini nalia, nikakiona kisu. Nilificha kile kisu nikatulia, lakini akaja tena muda mwingine kutaka kutekeleza jambo lake, na ndo kwa bahati mbaya nilimchoma kisu tumboni na mimi kufanikiwa kukimbia. Sikuua kwa makusudi, nilikuwa najitetea mwenyewe kutoka kwenye mikono ya mbakaji. Naomba mahakama ifikirie vizuri hukumu yangu. Asante mheshimiwa, nimemaliza utetezi wangu. Kwa upelelezi uliofanywa na wapelelezi wetu upande wa serikali awamu ya pili, imeona Mwadawa alitenda kosa hilo bila kukusudia. Basi hivyo adhabu yake ni mwaka mmoja na miezi 6 au faini ya 500,000. Hivyo basi, kwa kuwa Mwadawa alishatumikia kifungo cha mwaka mmoja na miezi 4, so alibakisha miezi 2 tu. Hivyo hiyo miezi 2 iliyobaki ataenda kutumikia kifungo cha nje, huku akifanya kazi ya usafi katika maeneo ya jamii mpaka miezi hiyo ikiisha, basi atakuwa huru. Asante baba kwa juhudi zako, umenipigania sana. Nakupenda sana baba yangu.
Nakupenda pia mwanangu. Haya, twende nyumbani. Mama yako anakusubiri kwa hamu kubwa sana. Umesikia mwanangu?
Sawa baba.